To sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Ninasimama tena kwenye uso wake jioni ya leo nikiwa na kila sababu ya kumshukuru na kuliinua jina lake. Lakini bado sisi tukumbuke ni wanadamu, tuna dhambi na makosa na uovu ambao tumetenda kwa siku nzima ya leo. Yamkini tulijua tukufahamu, lakini Mungu anayeona sirini ameona. Tulifanya kwa kusema, kwa kutenda, kwa kunena. Hatukujua, tulijua, lakini Mungu amejua. Hivyo ninatamani jioni ya leo tuende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba na msamaha. Leo tutaomba rehema tu. Ninaamini kabisa ukiomba rehema, ukiomba toba, kila kitu kinakuwa kipo wazi. Mlango wa Mungu kuingia ndani yako utakuwa wazi, na kile ambacho unatamani Mungu atende atatenda, maana utakuwa umepatanishwa na Mungu. Tuende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa sifa na heshima na utukufu wako, e Bwana. Nami jioni ya leo ninasimama tena kwenye uso wako mfalme wa amani na madhabahu yako, e Bwana. Nami nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo mfalme wa amani. Wewe ambaye ulikuwa pamoja nao siku nzima leo, umetembea pamoja nao ukiwapigania na kuwatetea, e Bwana. Ulimuongoza kila mmoja mfalme wa amani siku nzima ya leo. Uliwashika kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Uliwafunika kwa damu yako ya thamani, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Hiyo damu ikanena mema juu yao siku nzima leo. Umeepusha na kila hila, mipango yote ya adui, kila ratiba na maagano yaliyokuwa yamepangwa na adui juu ya watoto wako, e Bwana. Wewe ulisimama kinyume nayo, wewe uliwalinda mfalme wa amani, wewe uliwafunika na kuwatamia kwa mbawa zako mfalme wa amani. Uliepusha na kila aina ya balaa na visirani na nuksi, uliepusha na magomvi mbalimbali, uliepusha na kila aina ya magomvi mfalme wa amani, uliepusha na ajali, e Bwana, uliepusha na magomvi kwenye familia mfalme wa amani. Damu yako ya thamani ilikuwa juu yao, mkono wao kwa Mungu ulikuwa juu yao, mbawa zako Yesu zilikuwa juu yao, kila mmoja kwa nafasi yake na saa yake mfalme wa amani. Tangu asubuhi ya Bwana, mchana kutwa ukatembea nao, jioni tena Mungu umekuwa pamoja nao, umewapa kibali cha kukutanika kwenye hema lako jioni ya leo mfalme wa amani. Nami ninakutukuza, ninainua jina lako mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa amani. Ninaliinua jina lako kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Ninaliinua jina lako kwa sababu umewapa watoto wako afya tena. Ninaliinua jina lako kwa maana umewapa watoto wako amani, mfalme wa amani. Ninaliinua jina lako maana umewakusanya tena kwenye hema lako na nyumba yako jioni ya leo. Nami ninasimama e Bwana jioni ya leo, ninaitumia hiyo damu yako inayonena mema e Bwana, ninainyunyiza katikati ya watoto wako e Bwana, kike na kiume walioko katika nyumba hii e Bwana, sawa sawa na majina yao na jinsia zao na umri wao e Bwana. Kila mmoja aliyeko hapa Mungu namjua na kumfahamu. Nami jioni ya leo ninaachilia damu yako e Bwana. Alafu Yesu, fuatilia damu yako juu ya watoto wako mfalme wa amani. Mremie na kumtakasa kila mmoja aliyeko hapa e Bwana. Mremie kuipitia damu yako mfalme wa amani. Nami ninaomba rehema juu ya watoto wako e Bwana. Nami ninaomba rehema juu ya watoto wako jioni ya leo mfalme wa amani. Nami ninaomba toba ya kweli mfalme wa amani kutoka kwako juu ya watoto wako jioni ya leo mfalme wa amani. Yamkini walikutenda dhambi na makosa kwa kujua, yamkini wakuamue Bwana, yamkini waliona e Bwana, yamkini wakuona e Bwana, lakini Mungu unaona sirini, ulimwona kila mmoja e Bwana. Wewe uchunguzaye sirini, Mungu ulichunguza ukaona na kujua mfalme wa amani. Nami ninaomba rehema kwa ajili yao jioni ya leo e Bwana. Nami ninaomba rehema jioni ya leo mfalme wa amani. Nami ninaomba rehema jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Nami ninaomba toba kwa ajili yao mfalme wa amani. Ninaachilia damu yako inenayo mema juu yao mfalme wa amani. Hiyo damu ikamtakase kila mmoja aliyeko hapa, kila mmoja aliyeko nyumbani tusikiliza kwa njia ya radio na YouTube e Bwana. Nami ninanyunyiza damu yako ya thamani e Bwana. Hebu hiyo damu ikamtakase kila mmoja mfalme wa amani. Hebu ikafute kabisa hizo dhambi na huo uovu mfalme wa amani, maana maovu yao yanakufarakanisha na wewe mfalme wa amani. Maana unapokuwa na maovu adui anapata nafasi mfalme wa amani. Maana unapokuwa na uovu e Bwana, milango inafungwa ya baraka na neema. Nami Kristo ninaomba warehemie e Bwana, watakase kwa damu yako mfalme wa amani. Kila mmoja aliyeko hapa mfalme wa amani, hebu damu yako ishuke juu yake, hebu damu yako ishuke juu yake, hebu damu yako ishuke juu yake, ishuke ndani ya akili zake jioni ya leo, Ishuke ndani ya roho yake jioni ya leo, ishuke kwenye mwili wake jioni ya leo, ishuke kwenye mawazo yake na nia zake, mfalme wa amani. Hiyo damu yako ikageuze nia na mawazo ya watoto wako jioni ya leo, mfalme wa amani. Endelea kuwaremia, endelea kuwaremia Bwana, endelea kuwatakasa, endelea kuwatakasa Bwana, endelea kuwasamehe, endelea kuwasamehe Bwana, endelea kuwaosha, endelea kuwaosha Bwana, endelea kuwafunika Bwana, endelea kuwafunika, endelea kuwatamia jioni ya leo, endelea kuachilia nguvu na uweza, endelea kuachilia maarifa Bwana, endelea kuachilia ujuzi Bwana, endelea kuachilia maarifa asiangamie Bwana jioni ya leo. Endelea kuwapa nguvu na kibali, endelea kuwapa nguvu na kibali Bwana, endelea kuwapa uwezo na mamlaka Bwana, endelea kuwatakasa mfalme wa amani. Hebu Yesu simwache hata mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Hebu shuka waziwazi ukamhudumie Bwana, hebu shuka ukamtakase Bwana, hebu kaoshe dhambi zake ziwe nyeupe kama theluji mfalme wa amani. Hizo dhambi zao zilizokuwa nyekundu kama bendera, hebu nenda ukazioshe ziwe nyeupe kama theluji mfalme wa amani. Maana Mungu umetuahidia kwa kinywa chako. Mungu watakase, watakase Bwana, waremie jioni ya leo mfalme wa amani, waremie jioni ya leo mfalme wa amani. We Mungu wa huruma na Mungu wa msamaha, jioni ya leo tunakuja kwa moyo wa toba na msamaha Bwana. Hebu waremie watoto wako Bwana, hebu aguse kwa mkono wako Bwana, hebu ziba hizo nafasi ambazo zinampa adui nafasi mfalme wa amani. Hebu ziba mapengo ya uasi, hebu ziba mapengo ya dhambi mfalme wa amani, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ilahi. Ndipo Mungu ninaachilia tena damu yako jioni ya leo katikati ya watoto wako mfalme wa amani, kwenye hema lako na nyumba yako. Ambao wameona umuhimu wako kwa kukimbilia nyumba yako jioni ya leo, nami ninasimama kuiachia damu yako, ninasimama kumwachilia Roho Mtakatifu huyo ambaye ni mwalimu wa Bwana. Hebu apite kila mmoja aliyeko mahali hapa, apite katikati ya fahamu zao, apite katikati ya maarifa na uelewa wa Bwana, ukafungue maarifa yao, ukafungue kuelewa kwao na kusikia kwao. Nami naachilia roho ya utulivu na usikivu jioni ya leo mfalme wa amani, wakalisikie neno lako e Bwana, neno lako likapite kwenye masikio yao jioni ya leo, na zaidi Mungu, neno lako likakae kwenye fahamu zao na roho zao siku zote za maisha yao, wakuishie wewe mfalme wa amani. Nami Mungu ninaamini utawaacha wala utawapungukia, utawashika tena kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, katika jina lako lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa jina.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Imba, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Tunakuabudu Yesu,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
tunakuabudu Mungu uliye hai. Sema tena, ni wewe peke yako Yesu.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Tunakuabudu Yesu, maana ni wewe peke yako wa kuabudiwa Jehova.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Abudu tena, sema ni wewe Yahweh.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Tunakuabudu Elishadai, tunakuabudu Adonai, tunakuabudu wewe. Haleluya.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Hey, hey, Baba. Oh, ni wewe Baba wa kuabudiwa, ni wewe Yesu. Uketie enzini pako wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Unastahili heshima, wa kuabudiwa ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu. Nyosha Mikono yako sema ni wewe. Tunakuabudu El Shaddai. Ni wewe Baba yetu tunayekuinulia mikono jioni leo. Tukisema ni wewe peke yako. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Ndio Yesu, ni wewe. Ni wewe peke yako. Ni wewe. Oh. Jehova wakupewa sifa, heshima na utukufu. Mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza, na uweza. Jehova wakuabudiwa, wakupewa sifa na heshima. Oh, mwenye nguvu na uweza, hey, wakupewa sifa na utukufu. Yesu, wewe umetukuka mbinguni na duniani. Mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Mwabudu Bwana kwa kinywa chako, mwabudu kwa maneno yako, mwabudu kwa maneno yako. Mwambie ni wewe unastahili, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe uliyetukuka, ni wewe Bwana mtakatifu, ni wewe mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Yesu, unastahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Yesu, unastahili wewe peke yako. Malaika wanaliabudu jina lako, wanasema wewe ni mtakatifu e Bwana, nasi tunaungana nao jioni ya leo. Mwabudu Bwana kwa maneno yako. Ndiyo Yesu, ndiyo Bwana. Oh, yeah, yeah. Jehova wakupewa sifa, utukufu na heshima. Na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza, na uweza wakupewa sifa na utukufu na heshima. Heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Na sasa tunaendelea na maombi tena kwa mara nyingine. E Mungu na Mungu wa rehema na Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiye Mungu ambaye ni kimbilio letu katika jioni ya leo Bwana. Na zaidi Baba, hatuna la kusema bali tunakushukuru kwa sababu umekwenda kututendea Baba miujiza. Ndio maana hata sasa katika kusanyiko hili upo katikati yetu Mungu. Na zaidi tunakuona Bwana ukiendelea kututembelea kila wakati na kila saa. Sisi peke yetu hatuwezi, e Mungu mfalme wa mbinguni. Na ndio maana Bwana tunakuita e Mungu mfalme, kama ulivyosema kwamba tukuite nawe utatuitika na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoweza kuyajua. Na saizi Mungu mfalme wa mbinguni, ukatembelee ibada hii, ukatembelee mmoja mmoja na ukaguse kila mmoja, na ukaseme na kila mmoja e Mungu, na ukaseme nasi Baba katika lugha nyepesi na yenye kueleweka, ili tukashike neno lako na njia yako ya ukweli. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, Roho yako Mtakatifu ukanene nasi Baba wakati huu na muda unaofuata e Yesu. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, tunakuinua mahali pa juu palipoinuka sana e Mungu. Na zaidi Mungu, namkabidhi mtumishi wako anapokwenda kusimama ambaye ni GoodLuck Mushi. Mungu mfalme wa mbinguni, ukampe nguvu ya Roho yako Mtakatifu anapokwenda kunena Bwana, anene katika lugha nyepesi na yenye kueleweka. Adui shetani huna nafasi katikati yetu. Roho ya mpinga Kristo toweka katikati yetu kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema ikatembee mahali hapa hapa. Mungu Baba, ukaguse Mungu mfalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Mungu Baba, yote tunakabidhi mikononi mwako. Muda huu na wakati huu Bwana uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tuseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Everybody say hallelujah. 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 For the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Holy. Hallelujah. Hallelujah. Holy, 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 holy are you, Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. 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 Yesu, wewe ni mtakatifu. Are you Lord God Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. For you are holy. You are holy. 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 Holy, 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 holy. Are you Lord Holy. Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen.
Makofi, makofi mengi na kumshangilia Bwana Yesu jioni ya leo, maana Mungu ametuleta yeye na tumemkimbilia yeye. Kwa mara nyingine na kwa heshima nimkaribishe mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta GoodLuck Mushi, wakati huo anapokwenda kutupa neno, na neno hili ambalo Mungu ametuletea ni zawadi kwetu. Tumpokee kwa makofi mengi mengi. Pokee mtumishi wa Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango ule wa 21. Samueli wa pili mlango wa 21 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili mlango wa 21, tutasoma mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni ni wana wa Israeli, ila si wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori na wana wa Israeli waliokuwa wamewaapia. Lakini Sauli akawatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Naomba tuombe. Mungu wetu mtakatifu mno, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ya jioni nyingine ambayo umetuita katika madhabahu yako, nasi tumefika kukusikia, na neema ya kipekee imetufunika kutusaidia, e Bwana, kwa kiwango kile ambacho umekikusudia. Ninauliza damu yako tena ipate kunena mema kwa ajili ya fahamu zetu na usikivu wetu na utulivu wetu, e Bwana.
Hata tutakapoenda kuliitia jina lako mahali hapa, Mungu usinyamaze wala usitupite. Tunajua wewe ni mwaminifu na ni mwingi wa fadhili. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi kabisa. Na tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni njema ya kipekee ambayo Mungu aliye hai ametupa hii nafasi ya kuweza kusogea katika madhabahu yake na kumsikia. Na tunapoendelea na somo letu ambalo Mungu amelileta kwetu mahali hapa kutufundisha namna ya kushughulikia madeni kiroho. Namna ya kushughulikia madeni kiroho. Na tukiwa tumetoka mbali sana katika somo hili, Mungu akiwa anatufundisha, na tumeona jinsi ambavyo anatuambia juu ya madeni kwamba ni kitu ambacho ni cha kiroho sana. Lakini pia tukaona kuna ajenda kadhaa za maombi ambazo ni lazima uweze kuzitazama ili uweze kufika na kuvuka katika eneo hili kwa kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Maarifa haya ya madeni kiroho Mungu anayaleta kwetu kama msaada wake kwetu kutuponya. Mungu anayaleta kwetu kama msaada kwa ajili ya kutuponya. Kuna maeneo ambayo hatuwezi kuvuka, kuna maeneo ambayo hatuwezi tukaona mpenyo ipasavyo kama hatujaweza kupata maarifa haya ya kutusaidia. Na inawezekana leo unasikia somo hili tayari ulishajikuta umeingia kwenye mambo haya na tayari ulikuwa hujapata maarifa, lakini Mungu anapotufundisha namna hii ni dhahiri kabisa ya kwamba anakusudia kutuponya na kutusaidia tena kwa kiwango ambacho amekikusudia yeye mwenyewe. Na hili ni eneo gumu ambalo lilikuwa linatutesa wengi sana, lakini sawasawa na Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema ulituma neno lake na kutuponya na maangamizo yetu. Mungu amelituma neno lake kwa ajili ya kutuponya na kutusaidia kwa kiwango kile ambacho amekusudia. Na katika maombi, ajenda za maombi tunazokuwa nazo, mambo manne tuliyasema jana yanayohitajika katika hizi ajenda za maombi. Moja, tulisema imani inahitajika. Imani ni ya muhimu sana katika maombi ambayo tutaendelea kuyaomba mahali hapa. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 6, kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na ule mstari wa 6, Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na imempasa kila mwendeaye Mungu apate kuamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wote wamwaminio. Ninachotaka tuone pale, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho tunakihitaji sana katika jambo hili au ajenda hizi za maombi, tunahitaji kuwa na imani sana mbele za Mungu aliye hai. Na Waebrania hapa 11:6 anatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Lakini jambo la pili tunalolihitaji ni bidii. Jambo la pili tunalolihitaji ni bidii. Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Yakobo mlango wa 5 na ule mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo 5:16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hebu tuseme akiomba kwa bidii. Maana yake tunahitaji kuwa na bidii ya kuomba. Bidii ya kuomba ni kuto kukata tamaa. Kuomba bila kunyamaza ni kuomba bila kunyamaza, ni kuomba huku una imani lakini hauko tayari kuacha kuomba, uko tayari kuendelea kuomba pasipo kukata tamaa. Na ndio maana hapa Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki hakufai sana tu akiomba kwa imani, lakini akiomba kwa bidii, aongeze bidii yake ya maombi. Asubuhi tulizungumza tukasema mojawapo ya jambo la muhimu sana la wewe kukumbuka ni kwamba hakuna mtu anayepatikana muda mrefu kama wewe. Hakuna mtu ambaye anapatikana muda mrefu kama wewe.
Maombi ya kuombewa hayawezi kukuvusha kwa kiwango ambacho ungeweza kusimama mwenyewe. Maombi ya kuombewa ni kwa ajili ya kutuvusha mahali fulani na kukupeleka mahali fulani. Lakini pia maombi ya kuombewa ni kwa ajili ya kuunganisha imani yako pamoja na imani ya wale wanaokuombea. Lakini maombi ya kuombea sio ya kuombewa, sio ya kuyategemea. Ukitegemea maombi ya kuombewa, wakati mwingine unaweza ukajikuta huko kwenye wakati mgumu zaidi ya uliokuwa nao. Kwa nini? Ukitaka kuelewa jambo hili, kamuulize Yesu vizuri jinsi ambavyo aliwachukua wanafunzi wake watatu ili akaombe pamoja nao, wamwombee. Yeye anaingia kwenye maombi, analia, ana mzigo mkubwa wa maombi. Akiangalia kilichoko mbele yake, anaona msalaba ulioko mbele yake, alafu anarudi kwa wanafunzi wake, aliwakuta wamelala. Akarudi tena mara ya pili, akawakuta wamelala. Akawaambia tena, hamkuweza kukesha pamoja nami angalau hata saa moja. Sasa tufikiri pamoja ya kwamba Yesu angekuwa anategemea maombi ya wanafunzi wake ndio aweze kuvuka kwenye kile kipindi alichokuwa nacho, asingeweza kuvuka. Lakini Yesu alikuwa anaomba. Ni mwana wa Mungu kweli, na ni mwana wa Mungu kweli, na ni mwanadamu kweli, lakini bado alikuwa anaomba tena kwa bidii bila kunyamaza kwa baba yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba unahitaji maarifa, unahitaji kujifunza na kuongeza bidii yako binafsi ya kuomba. Unaweza ukaomba mahali popote pale. Huwezi ukampata mtumishi kila saa. Watumishi na wenyewe unakuta na mwenyewe ana mizigo anayoendelea kuomba, lakini wakati mwingine hata yeye hapatikani. Unaweza ukaomba appointment na ukaomba appointment na ukaomba, wakati mwingine usimpate. Sio kwamba hataki umpate, lakini appointment zimejaa. Lakini kwa Yesu appointment hazijaagi. Kila wakati anapokea appointment yako. Ukienda asubuhi yuko pamoja na wewe, ukienda jioni yuko pamoja na wewe, ukienda usiku wa manane anakusikiliza, ukija alfajiri anakusikiliza, hata ukisema siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni bado anakusikiliza. Na ndio maana ni muhimu sana uwe na uhusiano mkubwa binafsi na Yesu na Mungu wako aliye hai kuliko na mtu. Maana ukiweka uhusiano wako na mtu, wakati mwingine hayupo na sisi tunakufa, ni kama wanadamu wengine. Lakini ukiweza kuweka na Yesu, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Kanisa, haleluya. Kwa ni lazima jambo hili ndani ya moyo wako liumbike na ukubali ya kwamba hata wewe unaweza ukasimama na ukaomba na Mungu akakujibu na akakuonekanikia. Kanisa, haleluya. Mungu analisema jambo hili kwa sababu kuna watu ambao tunajiondoa kwenye mkondo wa kuomba na kujibiwa. Wale wanaoomba na kujibiwa, wao hawatoki sayari nyingine, wanaishi sayari hii ya dunia, hawaishi sayari nyingine, wanamwabudu Yesu huyo huyo. Nini kinachohitajika? Imani na bidii, imani na bidii, na kuamini ya kwamba nikiomba Yesu naye ananisikia. Kanisa, haleluya. Niwape mfano mmoja. Kuna mpendwa mmoja nilikutana naye mkoa fulani, alafu akaniambia, mtumishi wa Bwana, ninaomba mfano uje kwenye sehemu yangu ambayo ninataka niombee, kuna shida 1 2 3 4. Akanitajia zile shida, nikamwambia siji kuomba, siji, sisikii ndani yangu kuja, ila ninasikia huo upako uko ndani yako wewe mwenyewe. Akaniambia, mtumishi, sijakuelewa. Nikamwambia kaa chini ufundishwe na Bwana. Tulipoanza Roho Mtakatifu alivyoanza kufundisha, na yule dada akawa na kopi zile notes akaziandika. Kesho yake akaniambia naenda kuanza yale maombi. Tukaomba pamoja naye, nikamwambia Mungu akutie nguvu. Amefanya yale maombi ndani ya wiki moja, ile eneo lake la kazi likapona. Akaja akanipigia simu nikiwa nimesharudi Dar, akaniambia mtumishi, hivi kumbe na mimi ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia kumbe hukujua. Hebu tupungiane wapendwa. Gonga na jirani yako mwambie wewe ni mtumishi namba 1. Kanisa, haleluya. Unayetuona tumesimama huku mbele haimaanishi ya kwamba sisi ndio malaika. Tunaosimama huku mbele ni kwamba ni Mungu katuinua.
Kwa wakati huu tusimame mbele yenu ili usikie sauti ya Bwana kupitia mimi. Maana yake ni kwamba kama Yesu asingenipa hii nafasi, mimi najua wewe na mimi wote ni kitu kimoja, wote tunamtafuta Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo, weka bidii ya kuomba. Mwambie jirani yako weka bidii. Gonga na jirani yako mwambie weka bidii. Wapendwa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maombi haya pamoja na imani na bidii, lakini tumia kwa bidii maarifa unayopewa. Tumia kwa bidii maarifa unayopewa. Tunazisema agenda hapa za maombi na tutazitaja mpaka namba fulani, mpaka hapo Mungu atakapotuambia hapo zinatosha. Lakini hizo agenda haimaanishi ya kwamba Mungu hawezi akakuongezea nyingine, ila maarifa ambayo Mungu anatupa kwenye madhabahu yake, weka bidii sana kuyafuatilia maarifa Mungu anayokupa, kwa sababu ukiomba bila maarifa huwezi ukafika pale ambapo Mungu anataka uende. Ukisoma kitabu cha Warumi ule mlango wa 10 mstari wa 2, kitabu cha Warumi mlango wa 10 na mstari wa 2 anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Ninataka tuone pale tunahitaji juhudi katika maarifa. Unahitaji kuweka bidii katika maarifa. Usikimbilie tu kuomba, hebu weka bidii kuelewa kile ambacho unakiombea. Nataka niwaambie watu wa Mungu ni kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Anapoweka maarifa mbele yetu na tukaanza kuyatumia kwa imani, lazima uone udhihirisho wa neno lake katika maisha yako. Lakini pia jambo la nne, lazima uongeze bidii ya kazi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Tunaendelea na ajenda ya nne ya maombi. Ajenda ya kwanza tulisema ni toba. Ajenda ya pili tulisema ni nyunyiza damu ya Yesu. Ajenda ya tatu tukasema kemea roho zote ambazo zinafuatilia masuala ya madeni pamoja na mikopo. Na tuliweza kuomba jana na leo tutaendelea kuomba mapema tu, na jiandae vizuri kwa ajili ya kuomba. Lakini ajenda ya nne ni kuombea nafasi. Kuombea nafasi ni kuombea nafasi au kuombea kiti. Kuombea nafasi au kuombea kiti, kwa sababu nafasi au kiti huweza kubeba kitu fulani kikubwa sana katika maisha ya mtu. Na tunaposema kiti, maana yake ni nafasi aliyopewa mtu inayotambulika katika ulimwengu wa roho, yenye mamlaka fulani, yenye mamlaka fulani, na imebeba kitu fulani muhimu kwa ajili ya watu wengi, na imebeba hiyo nafasi, inatambulika katika ulimwengu wa roho, na hiyo nafasi ina mamlaka. Pamoja na kuwa na mamlaka fulani, lakini imebeba pia jambo muhimu kwa ajili ya watu wengi sana. Sasa hii nafasi, katika tunapozungumza juu ya nafasi, asubuhi tulizungumza kidogo. Tunapozungumza juu ya nafasi, mara nyingi sana nafasi huwa haibadiliki. Nafasi haibadiliki, ila anayekaa kwenye nafasi anaweza kubadilika. Nafasi ikishawepo anaweza ikabaki, lakini mtu anaweza kubadilika. Kwa mfano, tunaposema tunachagua mwenyekiti, mwambie jirani yako mwenyekiti. Tunaposema tunachagua mwenyekiti, maana yake kiti kilikuwepo, lakini sasa tunachagua mwenye hicho kiti. Maana yake kama tusingeweza kusema tunachagua mwenyekiti kama kiti hakipo, maana yake nafasi inakuwepo kwanza, ndipo mtu tunaanza kumchagua akae kwenye ile nafasi. Sasa tunachotaka tuangalie, tunataka tuangalie kuombea nafasi pamoja na anayekaa juu yake. Unaweza ukatembea kwenye maisha yako, kwa sababu nafasi ina uwezo wa kubeba kitu fulani ambacho ni chema au ni kibaya, na kile kitu kikiwa kwenye maisha yako, kama ni kizuri tutaona matokeo yake, na kama ni kibaya tutaona matokeo yake. Na tunapozungumza habari ya nafasi, nafasi inaweza ikabeba kitu, lakini tunapozungumzia juu ya nafasi, nafasi inaweza kuwa na vita. Nafasi kama nafasi, inaweza ikawa na vita yake katika ulimwengu wa roho. Kumbuka tunazungumza habari ya nafasi pamoja na mtu anayekaa kwenye hiyo nafasi. Sasa nafasi fulani ina vita yake kulingana na umuhimu wake, kulingana na impact yake, kulingana na sababu ya ile nafasi kuwepo. Kuna maeneo ambayo katika maisha yetu lazima tuzijue baadhi ya nafasi muhimu ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu. Ukiangalia maisha ya Mkristo, wewe kama mwana wa Mungu, Mungu amekupa nafasi ya kuwa kuhani, nafasi ya kuwa kuhani. Kibiblia kwenye kitabu kile cha Ufunuo, ukisoma mlango ule wa 9, utasoma habari pale, utaona Biblia inasema nao wana mamlaka, wanao aliwanunua kwa damu ya thamani, nao amewaketisha, amewapa mamlaka katika ulimwengu wa roho, nao amewafanya kuwa makuhani na wafalme. Makuhani na wafalme. Maana yake unayo nafasi ya kuwa mfalme, unayo nafasi ya kikuhani katika madhabahu ya Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hizi nafasi zina vita yake. Nafasi kama nafasi ina vita yake. Nafasi kama nafasi ina vita yake. Nilitoa mfano asubuhi wa mzaliwa wa kwanza wa haki, na nitauliza tena hili swali, ni wangapi ambao ni wazaliwa wa kwanza wa haki? Hebu tupungiane mlioko mahali hapa. Wazaliwa wa kwanza wa haki, watu ambao Mungu amewainua mahali kwa ajili ya kusudi maalum. Amewainua kwenye familia kupitisha baraka kwa ajili ya watu wengine. Amewainua kwenye familia kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya watu wengine. Anapewa baraka zake, lakini anapewa baraka na za wengine. Ninachotaka uone hiyo nafasi ya mzaliwa wa kwanza kama nafasi ina vita yake. Na hiyo vita iliyoko kwenye nafasi, mojawapo ya vita anayokutana nayo mzaliwa wa kwanza wa haki ni vita hii ya roho ya madeni pamoja na roho ya kudhulumiwa na kutapeliwa. Ni roho ambayo inafuatilia nafasi. Kumbuka, sizungumzi habari ya mtu kwanza, nasema kuna roho inafuatilia nafasi. Haijalishi aliyekaa ni nani, lakini maadamu ni nafasi hiyo ambayo ni ya muhimu namna hiyo, ambayo inaweza ikazaa kitu kikubwa namna hiyo, hiyo nafasi inafuatiliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa vita ya nafasi, usipojua namna ya kuomba, unaweza ukakaa kwenye nafasi fulani ukakutana na vita kwenye maisha yako, ukashindwa kujua hivi ninakutana na vita ni kwa ajili yangu au ni kitu gani? Kuna watu ambao wanakutana na vita si kwa ajili yao, nafasi waliokaa. Hebu tupungiane kwanza kama mnanielewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweke vizuri. Unaweza ukakutana na vita kwenye maisha yako, sio kwa sababu ni wewe tu, ila ni kwa sababu ya nafasi uliokaa. Kuna watu ambao hatujui kama tuna nafasi kubwa sana kwenye jamii tuliyopo, au tuna nafasi kubwa sana kwenye familia tulizopo, na vita inapigwa ya nafasi, wewe hujawahi kujua. Kuna watu wengine haujui ya kwamba kuna mahali umesimama palipobomoka, ambapo shetani kila akijaribu kupenyeza jambo lake ameshindwa kwenye hiyo familia. Amejaribu kupambana kuiharibu hiyo familia yako, amejaribu kupambana kuharibu huo ukoo, lakini maadamu Mungu alikuweka kwenye huo ukoo, alifanya namna yoyote ukaolewa kwenye huo ukoo. Ndio maana wanaishi mpaka leo, kwa sababu wewe kuna nafasi umekaa. Mgeuke jirani yako mwambie kuna nafasi fulani umekaa. Na hakuna nafasi mbaya za kukaa alafu usijui. Bora ungejua ya kwamba mimi ni manager hapa, basi hii vita inayotokea huku ni kwa sababu mimi ni manager. Sasa katika ulimwengu wa roho unaweza ukapewa nafasi kubwa na Mungu mahali, alafu wewe hujajua inapigwa vita ya nafasi, haujajua kama unapigwa vita ya nafasi. Kuna watu mnakutana na vita kwenye familia, unajiuliza kwa nini nakutana na vita kwenye familia? Hiyo vita sio kwamba unapigwa wewe, position.
Hiyo position ambayo Mungu amekuweka kwenye hiyo familia inabidi shetani apambane nayo. Na kuna watu hapa tutaenda kuomba, mtaona kitakachotokea. Kuna watu ambao shetani amezingatia moyoni kuhakikisha ya kwamba hatasonga mbele kwenye maisha yake, sio kwa sababu ni yeye peke yake, ila nafasi yake imebeba kitu kikubwa, sio kwa mtu mmoja, ila ni kwa ajili ya kundi la watu wengi. Kwa hiyo shetani anapambana na ile nafasi yake. Lakini nataka nikwambie, ipo neema ya Bwana ambayo nafasi uliyopewa lazima utaitumikia, na lile kusudi la hiyo nafasi litasimama. Wako wapi ambao tunaenda pamoja hapa? Sasa ukipewa nafasi na Mungu alafu usijue umepewa hiyo nafasi, unaweza ukapigana vita ya wewe binafsi ukaacha kupigana vita ya nafasi. Na ukipigana vita ya wewe binafsi, kuna mahali huwezi kuvuka. Lazima upigane vita ya position. Lazima ujue namna ya kuombea nafasi. Kanisa, haleluya. Lazima ujue namna ya kudili na nafasi yako. Mungu amekupa neema ya kukaa kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo familia. Nataka nikwambie, nafasi ya kuwa mama, ya kuwa mtu uliolewa kwenye hiyo familia, ya kuwa baba kwenye hiyo familia, ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, kuna kitu ambacho Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho. Tunataka tujifunze hapa kuomba kwa ajili ya nafasi. Nafasi nyingine zinafuatiliwa na roho ya madeni na roho ya kudhulumiwa na kutapeliwa, kwa sababu nafasi nyingine, mtu aliyepewa nafasi fulani halafu maisha yake ya uchumi yakakaa vizuri, kuna maeneo shetani anajua hawezi kupita, kwa sababu yule mtu anakuwa na Yesu ndani yake, halafu uchumi yuko vizuri. Shetani akijaribu kumjia kwa kumtishia na fedha, anakuta yuko vizuri. Kwa hiyo anachokifanya, anampiga vita ya uchumi kwenye position. Hebu tupungiane kama tunaenda sawa. Hivi hivi inatokea pia kwa wale ambao wamepewa nafasi mbalimbali kwenye kampuni, au wamepewa nafasi fulani labda kwenye taasisi fulani. Alipewa hiyo nafasi, lakini alipoingia tu pale anashangaa, alipokaa tu kwenye ile nafasi amekutana na madeni. Alipokaa tu kwenye ile nafasi, roho ya kukopa na yeye imeshamuingia tayari, anaanza kuingia kwenye mikopo. Anajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Hapana, wewe ulikuwa huna hiyo tabia, ila nafasi. Okay. Nafasi inaweza kubeba adhabu ikampata anayekaa juu yake. Nafasi inaweza kubeba adhabu na ile adhabu ikampata anayekaa juu yake. Kwa mfano, Rehoboamu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 11 mstari wa 11 mpaka 13. Rehoboamu kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 11 mstari wa 11 mstari wa 11 mpaka 13, utaona pale Sulemani akiwa anaambiwa na Mungu kwa habari ya yale aliyoyatenda yasiyompendeza Mungu. Mungu anamwambia, nitaurarua ufalme wako usiwe wako, nawe nitampa mjakazi wako, wewe nitakuachia kabila moja. Biblia inasema pale ya kwamba lakini sitaurarua kipindi chako, ila nitaurarua kipindi cha mwana wako, kipindi cha mwana wako. Na Biblia inatuambia mtoto wake alikuwa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu anakuja kukaa kwenye kiti cha kifalme alichokuwa amekaa baba yake aliyeitwa Suleiman. Anakutana na adhabu ya kutembea chini ya kiwango, adhabu ya kutembea na kabila moja badala ya kutembea na makabila 12. Kabila moja tu lilimeguka likaungana na ile kabila la Lawi lililoenda na huyu Rehoboamu mtoto wa Suleiman, ambalo ni kabila la Benjamin. Lakini ninachotaka tuone hapa ni kwamba Rehoboamu alikaa kwenye nafasi akakutana na adhabu iliyopo kwenye nafasi, na adhabu iliyopo kwenye nafasi ilikuwa ni kutembea chini ya kiwango. Kwa hiyo unaweza ukafurahia ya kwamba Mungu amekupandisha kuwa mfalme, lakini kumbe kwenye hicho kiti cha kifalme kuna adhabu ya kupunguziwa kiwango cha kimaisha. Sasa ile adhabu hakuiweka shetani, ila aliiweka Mungu. Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kuomba, kudili na nafasi. Kiti cha Suleiman Kilibeba adhabu ya kutembea chini ya kiwango. Unaweza ukakalia nafasi iliyobeba adhabu ya kutembea chini ya kiwango. Unatamani kweli kufika viwango fulani vya kimaisha, lakini nafasi uliokaa haikubaliani na wewe. Na wakati mwingine unaweza ukafanya bidii unayoweza kufanya, hata wale wanaokuzunguka wakuelewe, lakini utakutana na upinzani wa ajabu. Kwa nini? Ule upinzani sio wale watu wanaamua kukupinga, ila nguvu ya nafasi na adhabu iliyoko kwenye ile nafasi inaanza kukufuatilia. Ukiangalia Yoramu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, Yoramu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 ule mstari wa 27 mpaka 29, tunaziona habari pale ya Ahabu alivyomuua yule Naboti Mwisraeli. Baada ya kumuua ili akatamalaki, Mungu akamtuma Eliya akamwambia, nenda kamwambia ameua ili atamalaki, nitayaleta mabaya haya kwenye nyumba ya Ahabu. Na yakatajwa mabaya mengi sana pale. Lakini mstari wa 27 mpaka 29, Ahabu anaamua kutubu, anajirudi kwa Bwana. Alipotubu, Mungu anamwambia, sitayaleta mabaya haya kipindi chako, ila nitayaleta mabaya haya kipindi cha mtoto wako. Mtoto wake hajafanya kosa lolote, lakini anakutana na adhabu. Sasa ile adhabu ambayo Mungu alihitaji kwa Ahabu haikuachiliwa adhabu kwa Ahabu, ila iliwekwa adhabu kwenye nafasi. Tunaenda pamoja sasa. Ilipotamkwa ile adhabu kwenye nafasi, Yoramu alipokuja kukaa kwenye ile nafasi alikutana na adhabu. Alipokutana na adhabu, Wafalme wa Pili 9, Mungu anampaka Yehu mafuta kwenda kutimiza ubaya wote aliyoutamka juu ya nyumba ya Ahabu. Yoramu anatoka akutane na Yehu, anamuuliza Yehu, ni salama? Yehu anamwangalia tu, hakuna anayemjibu. Akaamua kukimbia. Biblia inasema alivutiwa mshale ukapita mgongoni ukatokea tumboni, akafa pale pale. Kosa sio la kwake. Amekutana na adhabu wapi? Kwenye nafasi. Mwambie jirani yako nafasi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Daudi tuliyemsoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili ule mlango wa 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa miaka mitatu mfululizo, mwaka kwa mwaka. Na Daudi akamuuliza Bwana, hii njaa imekuja kwa sababu gani? Bwana akamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Maana yake aliyetenda makosa ni Sauli, mfalme wa kipindi kingine, lakini ameadhibiwa mtu mwingine. Kwa nini? Adhabu iliachiliwa kwenye nafasi. Adhabu ilipoachiliwa kwenye nafasi, yule aliyekuja kukaa kwenye ile nafasi akushughulika na nafasi, alishughulika na maisha yake. Aliposhughulika na huduma aliyopewa, aliposhughulika na kazi aliyopewa ya kifalme, akasahau kwamba nafasi ilibeba kitu. Na inawezekana alikaa miaka kadhaa pako shwari, lakini baada ya muda ukame miaka mitatu mfululizo, anaenda kwa Mungu. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Sasa unaweza ukaelewa ya kwamba nafasi inaweza kubeba adhabu, na ukija kukaa kwenye ile nafasi yenye adhabu, ile adhabu itakuja kwako. Okay. Ukiangalia kwenye Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili mlango wa 4 ule mstari wa kwanza, utaona habari ile ambayo tumeisoma mara kwa mara hapa katika somo hili. Yule mwanamke ambaye mume wake alikufa alafu akamwachia madeni. Ninachotaka tuone hapa ni kwamba aliyekopa yale madeni sio mke wake, ila baba alikopa kwa nafasi ya baba. Alipokopa kwa nafasi ya baba, wale watu waliokuja kudai hawakuja kudai kumdai baba, ila walikuja kudai position. Sio kama tunaenda pamoja. Walipokuja kudai hawakudai kwa baba, kwa sababu baba ameshakufa, lakini wamekuja kwenye position. Kwa hiyo yeyote atakayekutwa kwenye position, hilo linamuhusu. Na ndio maana inapotokea ya kwamba mahali popote pale akikopa mtu kwa jina la nafasi, akikopa mtu kwa jina la nafasi, alafu akaondoka, anayekuja kukaa pale anakutana nacho. Wangapi mnanielewa kitu ninachoongea hapa? Kama amekopa kwa jina la GoodLuck Mushi, jina lake atafuatiliwa yeye. Lakini kama Goodluck ni manager wa kampuni X, alafu akaandika pale kampuni X, akaweka na sanduku la posta na vitu vyake pale na vielelezo vya kampuni, akakopa kama nafasi, alafu mimi nikaondoka, anaweza akaja kufatwa atakayekutwa. Tunaenda pamoja. Sasa deni sio la kwake, ila limemkuta, ila lilikuwepo kwenye nafasi. Nini nachotaka uone, mtu wa Mungu? Unaweza ukajikuta uko kwenye wakati mgumu wa kimaisha ni kwa sababu haujajua what is your position. Unaweza ukajikuta uko kwenye wakati mgumu sana kwenye maisha yako, haujajua nafasi yako ni kubwa kiasi gani. Watu wengine tunatembea tukifikiri nafasi zetu labda ni ile ya kawaida katika mwili. Nataka nikuambie, wewe sio mtu wa kawaida. Shetani akikutazama wewe ni tishio. Akikuangalia namna hii, akikutazama hivi, hamjui tu watu wa Mungu. Wewe unayekuja hapa kwenye madhabahu ya Bwana, wewe ambaye ni muombaji kila siku, unaombea familia yako, unaombea watoto wako, haujui umeyaepusha mangapi kwenye hiyo position uliokaa. Haujui tu, haujui ni mangapi ambayo shetani aliyadhamiria, lakini maadamu huko pale, nothing kitakachopita kirahisi. Maadamu Mungu amekuweka pale, umefanyika kama ukuta, umefanyika kama ukuta. Na kuna watu wengine mnanitazama hapa na wengine mnanisikiliza, kuna vitu wakitaka kufanya hawakushirikishi kwa sababu wanajua wakikushirikisha kimekuwa blocked. Kwa sababu gani? You are in your position. Na ukiwa kwenye ile nafasi ya namna hiyo katika ulimwengu wa roho, unaweza ukakutana na vita ya kiuchumi, na shetani anajua vita ya kiuchumi ikija kwa mtu inaweza ikamvuruga hata asikumbuke position yake, inaweza ikamvuruga hata nafasi yake asisimame vizuri. Mungu anapotufundisha habari hii ya kuombea nafasi, anataka tujue kuombea nafasi. Vita ya nafasi isikushinde ukajikuta umeingia kwenye madeni, na kama hiyo nafasi ilikuwa ina adhabu ya madeni na maroho ya madeni na maroho ya kudhulumiwa na kutapeliwa, neema ya Bwana iko mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kutusaidia kanisa. Haleluya. Mwingine anasema, mtumishi, unajua tangu niingie kwenye hii nafasi hapa, tangu niwe promoted kukaa kwenye hii nafasi ya hapa kazini, nimekutana na vita kubwa sana ya kiuchumi. Sasa unaanza kusema inakuwaje? Mimi nilifikiri nikipandishwa cheo maisha angalau yatakuwa tofauti, lakini badala ya kuwa mazuri ninaona ndiyo kwanza naendelea kuwa pabaya. No, sio vita ya kwako, position. Nafasi kuna kitu imebeba. Kuna watu wanafikaga mpaka nafasi ya juu sana. Yuko nafasi ya juu kabisa. Alipokuwa nafasi ya chini alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi sana na maendeleo mengi ameyafanya akiwa nafasi fulani ya chini. Alipopata nafasi ya juu, hata hatujui maisha yake yanaendaje. Unajiuliza, huyu mpendwa imekuwaje? Okay. Mwingine alikuwa na tabia nzuri sana, alikuwa na lugha nzuri kabisa, ni mtu ambaye alikuwa anajali watu, lakini alipokaa kwenye ile position maisha yake yalibadilika mpaka tabia. Nini? Sio yeye, nafasi. Sio kwamba ni yeye ameamua kubadilika, nafasi imeamua kumbadilisha. Tunayo damu ya Yesu jioni ya leo. Kama kuna nafasi iliyobadilisha mwelekeo wako wa kiuchumi, tunaenda kuachilia damu ya Yesu hapo, hiyo nafasi ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama kuna adhabu ambayo umeikuta kwenye nafasi fulani, na hiyo adhabu ikaingia kwenye maisha yako ikaanza kukausha, tunayo damu ya Yesu hapa ya kutusaidia. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaongea hivi taratibu ili kanisa muweze kumuelewa Mungu. Tunapoenda kuomba, omba kwa mzigo, Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Ngoja niwape mifano kadhaa kabla sijaenda kutaja jinsi ambavyo tunaenda kuomba. Unajua kuna mpendwa mmoja ambaye aliwekwa kwenye nafasi fulani. Nitataja nafasi tofauti tofauti. Mmoja alirithishwa baada ya mtu muhimu sana kwenye hiyo familia kufa, alafu yeye akapewa ile nafasi yake. Alipopewa ile nafasi yake, alikuwa ni mcha Mungu kabisa, alikuwa anampenda Mungu na anamtumikia Mungu. Alipopewa ile nafasi, akamaliza kuambiwa na kutawazwa pale, kuambiwa kwamba wewe ndiye ambaye utasimama kwa niaba ya huyu kwenye hii familia, kwa hiyo tumekupa hii nafasi. Alipopewa ile nafasi, kwanza kilichoanza kutokea kwenye maisha yake, moyo wake wa ibada ulipotea. Moyo wa ibada ulipopotea, kilichofuata akaanza kutembea kwenye nyayo za yule yule aliyekuwa amekaa kwenye hiyo nafasi. Sasa watu wakaanza kujiuliza, mbona huyu alikuwa mtumishi wa Bwana? Mbona anamtumikia Mungu? Inawezekanaje leo analikana neno la Bwana, anaanza kuishi maisha mengine? Sio yeye, ila ni nafasi aliyokaa imebeba kitu cha kutokumpenda Mungu. Mwingine anapewa nafasi anamwacha Mungu. Mwingine anapewa nafasi uchumi unayumba. Mwingine anapewa nafasi ndio anaendelea mbele. Mwingine anapewa nafasi anazidi kuimarika katika maisha yake. Mwingine anapewa nafasi ndio hapati muda hata wa kumwabudu Mungu. Nataka niwaambie, tunaenda kuombea nafasi hapa. Kuna nafasi ambazo zinaweza zikawepo kwenye maisha ya mtu alafu zikamzibia hata muda wake na Bwana. Hilo sio kusudi la Bwana. Tunaenda kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya Bwana akusaidie kwenye hiyo position. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Sasa unaombeaje nafasi? Hebu andika mara moja kabla hatujaenda kuanza kuomba. Unaombeaje nafasi? Moja, unaomba toba kwa ajili ya nafasi. Unaomba toba kwa ajili ya hiyo nafasi na mtu aliyekuwa amekaa kabla yako. Omba toba kwa ajili ya hiyo nafasi. Jambo la pili, unaomba upatanisho. Unaomba upatanisho na kuondoa adhabu kama ipo katika ulimwengu wa roho. Unaomba upatanisho na kuondoa adhabu kama ipo katika ulimwengu wa roho. Hatua ya tatu, unanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, sawa na Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24. Sawa na Waebrania 12 mlango mstari wa 24. Unanyunyiza hapo damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi. Hii unaondoa uhalali wa roho hizo zinazofuatilia, au unaondoa uhalali na unaondoa ile adhabu iliyokuwa juu ya hiyo nafasi na ikatesa maisha yako. Kwa hiyo unanyunyiza damu ya Yesu. Hilo ni jambo la tatu la muhimu sana. Jambo la tatu la muhimu sana. Lakini jambo la nne, kemea roho inayofuatilia kwenye hiyo nafasi. Kemea roho inayofuatilia kwenye hiyo nafasi. Hapo utakemea zikiwemo roho za madeni, roho za kudhulumiwa na kutapeliwa, na roho nyingine zozote utakazofunuliwa na Bwana zinafuatilia hiyo nafasi. Ni muhimu sana, kemea kwa nguvu. Lakini jambo la tano, mmilikishe Bwana hiyo nafasi na kuomba neema ya Bwana juu yake. Nimesema jambo la nne, kemea roho inayofuatilia kwenye hiyo nafasi. Na jambo la tano, mmilikishe Bwana hiyo nafasi na kuomba neema ya Bwana juu yake. Mmilikishe Bwana hiyo nafasi na kuomba neema ya Bwana juu yake kukusaidia. Sasa inawezekana hiyo nafasi hata huijui, inawezekana una nafasi fulani, lakini unajua kwamba mimi sio mtu wa kawaida, lakini sijui. Wewe omba kwa imani, Mungu ni mwaminifu, atatusaidia. Kwenye hili jambo la tano unasimamia Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Kanisa, Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa, haleluya.
Kanisa, haleluya. Ninaomba umpigie kwanza Yesu makofi mengi mengi na vigelegele hapa. Kwa hiyo kabla Mungu anapokupa nafasi yoyote ile, wewe ambaye Mungu amekupa kuwa mfanyakazi mahali, unapopewa nafasi ambayo hukuwa nayo, jifunze kuombea nafasi sawa sawa na neno la Bwana. Usikae kwenye ile nafasi alafu ukatembea na zile roho zilizokuwa pale. Na Mungu anapotufundisha namna hii, ni dhahiri ya kwamba yuko tayari kutusaidia. Kama kuna roho za madeni, kuna roho ambazo ni za kudhulumiwa na kutapeliwa, zilizokuwa zinafuatilia hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka, tunaenda kuomba jioni ya leo ili Mungu akatukomboe na kutuwezesha kuvuka hilo eneo. Kanisa, haleluya. Ninaomba tusimame tuweze kuomba. Naomba tusimame. Na hapa tutaomba watu wachache ambao wanaweza kusogea hapa kuomba pamoja nasi. Unasema kuna nafasi niliwekwa, baada ya kuwekwa tu kwenye ile nafasi kuna mambo mengi sana nilipoteza. Uchumi wangu ulianza kuyumba nilipofika kwenye hii nafasi hapa. Na wengine roho ya madeni ilianza kukufuatilia tangu ulipokaa pale, tangu ulipokaa kwenye hiyo nafasi fulani, na unaanza kugundua ndio hii nafasi hapa, ndio maana ya haya mambo yakanifuatilia. Sogea hapa mara moja katika uwepo wa Bwana, na tunataka tuanze kuomba. Kanisa, haleluya. Inua mikono yako juu kila mmoja. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya damu yako na kusudi lako katika maisha yangu. Asante kwa neno lako. Asante kwa kunifundisha kwa ajili ya nafasi. Kumbe naweza kupata vita nikajiombea mimi, nikaacha kuombea nafasi. Jioni ya leo umenipa maarifa kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu, nami ninasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba e Bwana toba kwa ajili ya nafasi hii ambayo uliniweka, ambayo umenipa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sijui aliyekuwa amekalia kabla yangu aliishije, lakini ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Kwa damu ya Yesu ninaomba toba. Kwa damu ya Yesu ninaomba toba. Unisamehe Bwana, uitakase hii nafasi, uitakase hii nafasi. Na ninaomba upatanisho kwenye kiti hiki, ninaomba upatanisho kwa damu ya Yesu. Ikiwepo adhabu inayofuatilia, Baba uniondolee, Baba uiondoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sogea mbele za Bwana, omba rehema kwa ajili ya nafasi. Na wewe hitaji, wewe unajua hiyo position vizuri, itamke. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu, Bwana Yesu, tunakusihi katika neema yako Baba, mtoto wako huyu anaomba kwa ajili ya nafasi yake hii, tunaungana pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu tunanyunyuza damu yako e Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya hii nafasi, tunaomba rehema kwa ajili ya hii nafasi, tunaomba rehema kwa ajili ya hii nafasi. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema kwa ajili ya hii nafasi. Tunaomba rehema e Bwana, aliyekuwa amekaa hapa kabla yake, yale aliyoyafanya yasiyokupendeza, Mfalme amani, tunaomba rehema kwa ajili ya hii nafasi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hii nafasi e Bwana imebeba vitu fulani vibaya, imebebea maroho ya madeni, imemletea shida kwenye uchumi wake, imemletea shida kwenye maisha yake. Baba, tunaomba Pamoja naye, tunaomba pamoja naye. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kwenye redio, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inayouliza damu yako e Bwana ipate kunena mema. Ipo adhabu pengine e Bwana, ipo adhabu pengine, pengine Ahabu aliyekuwa amekaa hapo aliua, pengine Ahabu aliyekuwa amekaa hapo aliua, pengine Sauli aliharibu wale ambao wenye agano. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana. Tunaziuliza kwa ajili ya mama huyo, tunaziuliza kwa ajili ya baba huyo, tunaziuliza kwa ajili ya kijana, tunaziuliza kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, usipopatanisha, usipoondoa hii adhabu, hataendelea kuomba kwa ajili yake, lakini atasahau kama nafasi inaweza ikabeba adhabu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Alipowekwa manager hapa maisha yake yaliumba. Alipoweka mkurugenzi hapa kitu kile vile kila kitu kiliharibika. Alipopewa kuwa director eneo hili ya Bwana, mambo yake yaliharibika, uchumi wake uliharibika. Baba, tunaomba rehema. Alipopata nafasi hii ya mzaliwa wa kwanza katika familia hii, maisha yake yaliyumba. Bwana, alipopewa, aliporithishwa hii nafasi katika familia hii, alirithishwa. Huyo mtu wa muhimu alipokufa, yeye alipewa nafasi kwa niaba yake. Baba, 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 usipoona neema yako, usipotusaidia, huyu mtu hawezi kuvuka hapa, hawezi kuvuka hapa pasipo neema yako. Ndio maana tunakulilia kwenye madhabahu, ndio maana tunalitia jina lako kwenye madhabahu. Mungu wa rehema, wewe ambaye rehema zako ni za kweli. Kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 43 mstari wa 25, mimi ninayewasamehe makosa yenu kwa sababu yangu mwenyewe, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Yapa ya mokosi abakota ya baya yawe yawe yawe, samehe kijana huyo, samehe baba huyo. Hii nafasi aliyopewa, hii nafasi aliyopewa, hii nafasi aliyopewa Baba imefuruga baadhi ya vitu katika maisha yake kwa damu ya Yesu. Yesu, endelea kutembea, itia damu ya Yesu sasa. Hebu ita damu ya Yesu mahali ulipo, ita damu ya Yesu kwenye hiyo position, itia damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi. Baba, tunaita damu yako, tunaita damu yako, tunaita damu yako, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio, endelea, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuitia damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi. Kuna na wengine unamwombea mume wako, endelea kusukuma haya maombi, endelea kuomba, endelea kumwachilia damu ya Yesu position aliyopewa, hiyo nafasi aliyopewa. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu inanena mema tayari. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rapako ya baba, riapaka ya Musa, ya kantuka paya manto ya bosaya baba ikapaya basika. Baba, damu yako, damu yako tuna imani nayo, damu yako tuna uhakika nayo, damu yako tuna uhakika nayo ya kwamba inaweza ikamsaidia, inaweza ikamtoa, inaweza ikamsaidia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kanisa, ita damu, ita damu. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, endelea kuomba. Wewe unaendesha gari, unaweza ukapaki kwanza. Tunaona moto wa Roho Mtakatifu ukikusaidia hapo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio damu imeendelea kupita, inapita kwenye kiti. Position, position, nafasi, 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 nafasi. Damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, nafasi, nafasi ya umeneja uliopewa hapo kazini, nafasi ya umeneja uliopewa hapo, nafasi ya ukurugenzi, nafasi hiyo, nafasi hiyo, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mahali ilipoachiliwa damu yako kuna uponyaji. Mahali ilipoachiliwa damu yako, uhalali wa nguvu za giza kuendelea kushikilia hiyo nafasi unaondolewa. Mahali ilipoachiliwa damu yako, e Bwana, uhalali wa maroho mabaya kuendelea kushikilia hapo unaondolewa. Mahali palipoachiliwa damu yako kuna uzima. Mahali palipoachiliwa damu yako kuna mpenyo. Mahali palipoachiliwa damu yako kuna ushindi. Mahali palipoachiliwa damu yako, e Bwana, kuna mpenyo. Kaya bosa paya paka. Inua sasa mkono juu kabisa. Ndiyo, ndiyo. Damu ya Yesu imeshanena mema. Mapepo kimbieni tu kimya kimya. Anzeni kuwaachia, ni ushauri wa bure tunawapa. Sema kwa jina la Yesu. Naomba watu wa Mungu, tamka kwa sauti kubwa mliofika kwenye madhabahu yake. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, roho zote ulizokuwa unanifuatilia kutokea kwenye nafasi, roho za madeni, roho za kufilisika, roho za umasikini, roho za kudhulumiwa na kutapeliwa, roho za kushika moyo wangu wa ibada, fire! Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwenye hii nafasi, toka kwenye hii nafasi, toka kwenye hii nafasi. Kemea, kemea, kemea hizo roho, kemea. Kuna wengine mnazijua, kemea. Maroho mengine ni maroho ya uzinzi na uasherati. Toka, fire, rapaka ya pasaka. Ndio, ndio, ndio. Roho la madeni, roho la madeni, roho la madeni, toka kwenye nafasi. Huyo mtu hataendeleza haya madeni, hata yalipa yote na hata kopa tena, na hata kopa tena. Rapa yapa saka yapa, yapa kosaka yapa, riapa kasa yapa, riapa kasa yapa, yapa pa pa pa, yapa pa pa pa, yapa pa pa. Ndio, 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 ndio. Fire out, out, out. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninaona moto, moto unatembea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kadri unavyoongeza bidii ndivyo uwepo wa Bwana unazidi kukusaidia, ndipo nguvu za Bwana zinazidi kukusaidia. Kemea, kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo, pepo la mauti, roho ya mauti, fire! Roho ya mauti mwachie, roho ya mauti mwachie, roho ya mauti mwachie, mwachie. Hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi. Li roho la ufilisi, li roho la kukufilisi, hatafilisiwa mali zake, hatafilisiwa mali zake, hatafilisiwa, hatafilisiwa, hatafilisiwa. Wewe ambaye, wewe pepo uliyekaa nyuma ya uuzwaji wa hiyo nyumba, uliyekaa nyuma ya uuzwaji wa hilo gari, uliyekaa nyuma ya uuzwaji wa hiyo kiwanja, wa hiyo ya. Fire, fire, fire! Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Hakitauzwa, hakitauzwa, hakitauzwa. Alikipata kwenye madhabahu ya Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Ripa ya baba baba, riamoshanta ya pasika, rikapa ya monta, paya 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 monta. Wewe, wewe, wewe ulikaa na tumboni mwake, umekaa tumboni mwake ukisema kwamba hawezi kusonga mbele, lazima afilisiwe. Alikuwa anajidai sana, lazima afilisiwe. Tunatamka kwenye madhabahu, hatafilisiwa, hatafilisiwa kwa damu ya Yesu. Oh, inua juu kabisa mikono yako sasa. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, shika redio yako. Na kama ulikuwa unatusikiliza jana au ulikuwa unatutazama jana, tulisema andika majina ya wadeni wako. Sasa inawezekana umefika hapa mbele hujaja nao, usiondoke hapa. Lakini kama unao huko, shika yale majina. Unadaiwa, umeandika. Unadai, umeandika. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, Kwa damu ya Yesu. Asante kwa maarifa ulionipa kwenye madhabahu hii. Kwa damu ya Yesu, hawa wanaonidai, ninaomba upako wa Elisha juu yangu, e Bwana, wa kulipa deni zao kwa jina la Yesu. Wale ninaowadai na wengine wamekataa kulipa, lakini ni haki yangu, ninanyunyuza damu ya Yesu katika mioyo yao. Ulifanya mioyo yao kuwa migumu. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu, lakini baadaye uliufungua. E Bwana, mioyo yao imekuwa migumu kurejesha haki yangu, lakini ninatuma damu ya Yesu na ninatuma Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E mbingu, e mbingu, tangaza haki ya Bwana katika maisha yangu. Tangaza haki ya Bwana katika maisha yangu. Haya, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Neema ya Bwana ikusaidie, ibadilishe huo moyo, ibadilishe huo moyo. Inawezekana amekuja Farao asiyemjua Yusufu, ndiye ambaye amezuia hiyo hela kuipata, na ni haki yako. Damu ya Yesu. Mbingu, tangaza haki ya Bwana kwa ajili ya mama huyu. Tangaza haki ya Bwana. Alishamaliza hii tenda, alishamaliza hapa kujenga, alishamaliza kufanya hii kazi, alishamaliza kumpa kile alichokuwa anahitaji, lakini hataki kumrudishia. Tunanyuza damu ya Yesu kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Tangaza haki ya Bwana, tangaza haki ya Bwana mbingu, e mbingu, e mbingu, tangaza haki ya Bwana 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 kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu. Tangaza haki ya Bwana, e mbingu, katika jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Amen. Ndio. Pigie Yesu makofi mengi mengi kabisa. Nataka tuombe ombi la mwisho kabla hatujamshukuru Mungu hapa. Tunaona vitu vya ajabu hapa. Mungu ni wa kipekee sana. Yeye ni wa rehema kweli kweli. Inua mikono yako juu niombe. Mungu wa majeshi, kwa kuwa umeweka huo upako ndani yetu kusaidia kanisa lako, ninasimama pamoja na watumishi wako kwenye madhabahu hii. Enyi roho mliokuwa nyuma ya kufilisiwa kwa baba huyu, enyi roho mliokuwa nyuma ya uuzwaji wa nyumba hii, enyi roho mlioko nyuma ya uuzwaji wa gari hili, enyi roho mlioko nyuma ya uuzwaji wa kiwanja hiki, tunakuhukumu kuwa mkosa kwenye madhabahu ya Bwana. Fire on you. Ndio, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto ulao. Ndio, ni moto, ni moto ulao, ni moto. Mwache, mwache, mwachie, ha, ndio, mwachie, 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 mwachie kabisa, mwachie kabisa. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Tunaweka ukuta juu ya mali hii, tunaweka ukuta juu ya hii rehani, tunaweka ukuta wa damu ya Yesu. Tunaweka ukuta wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaweka ukuta wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, ingilia kati mwenyewe kumsaidia alipe hiyo deni, na hiyo roho, nguvu za Mungu zimeshakushinda, na maasera wako pamoja na jinsi mlivyokuwa mmejipanga, mmeanguka. Umeanguka e Babeli mkuu, umeanguka na ila zako, umeanguka na ila zako, umeanguka na ila zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa upendo na uaminifu wako. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Unaweza ukarudi taratibu katika uwepo wa Mungu wetu.
Wakati unakaa kushika sadaka yako, ninaomba ukaandike. Nimekuambia kaandike madeni unayodaiwa na Mungu, andika. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kulipa madeni unayodaiwa sehemu, andika. Unayodai, andika. Kesho jioni tutakuwa na maombi maalum hapa na tutatumia muda mrefu sana kuomba. Ipo neema ya Mungu ya kutusaidia. Kumbuka tumesema kuomba binafsi ni kwa muhimu kuliko kuombewa. Unapoomba mwenyewe namna hii, nguvu yake ni kubwa zaidi. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo nenda kaandike. Ninaomba umkaribishe na jirani yako na watu wengine, wakaribishe kwenye madhabahu ya Bwana siku ya kesho jioni. Tuwe na maombi maalum ya kumlilia Bwana atakapoendelea kutupa maarifa asubuhi na jioni, lakini tuwe na muda mrefu wa kuomba pamoja na Bwana mahali hapa. Iko neema ya kutusaidia. Narudia tena, hautabaki kama ulivyokuwa. Yatosha, yatosha, yatosha. Umelia, inatosha. Umehuzunika, inatosha. Sasa tunageuza upande wa pili, lazima tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Shika sadaka yako, ninaomba usimame kwa ajili ya maombi pamoja na baraka.
Tunakushukuru mtumishi wa Mungu ambaye amekutumia katika somo zuri sana. Na kabla hatujaomba, nina matangazo mawili. Kuna tiketi za Twendeni kwa Yesu, Twenzetu kwa Yesu zinapatikana pale mlangoni ambapo pana DVD kwenye meza ile ambayo ukigeuka wakati wa kutoka utaiona. Na tangazo la pili, natangaza juu ya wamama ambao wameandaa semina ambayo inafanyika Bagamoyo, ni tarehe 30, ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo na sisi katika Evening Glory au Morning Glory, wamama wote mkamuone Parish Worker, yeye ndiye anazijua taratibu zote, na ukimwona utakuwa umefanikiwa kwenda kwenye semina. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mungu tunakwenda kukutolea hivi sasa. Tunaomba Bwana Yesu ibariki sadaka hii na utakase, na wale wanaokwenda kutoa, Mungu Baba, ukaponye mipango yao, ukaponye mashamba yao, ukaponye mjini, ukaponye majumbani, ukaponye kwenye ofisi zao, ukaponye kwenye kilimenti zao, ukaponye, ukawape afya njema. Na zaidi Mungu Baba, wapo wengine hawana, sio kwamba hawana sadaka, bali wameleta mioyo yao na nguvu zao, na wao Mungu Baba ukaweze kuwabariki, na wanaofuga mifugo na wanaolima katika mashamba, nao Mungu Baba ukawabariki. Na zaidi Baba, kupitia sadaka hii wakapokea heshima na fanaka kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tuseme amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnaomtegemea katika jioni na usiku kucha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu mengi mengi. Tiketi ni bure. Zile tiketi za Twendeni kwa Yesu ni bure bure. Vijana yote anayeyomo humu ndani, ukitoka basi utapata hiyo tiketi bure, sio hela, bure tu pale kwenye meza. Amina. Tunawashukuru wale press team, tunawashukuru watu wa kamera, tunawashukuru wa YouTube na Radio Upendo, na Mungu awabariki sana kwa utayari wa kazi ya Bwana. Amen.